Ukiwa corrupt katika miradi ya umma, una compromise quality of the projects ambazo mwisho zinakuja kuua Watanzania. Miradi ya maendeleo tunayoizungumzia sio tu mabarabara na vitu gani, hata madawa ni miradi ya maendeleo. Kiwanda kinaanzishwa cha madawa, alafu ana compromise quality ya dawa inayokwenda tumboni, mwisho akipima utumbo ulishaungua, maini alishaungua, si vitu gani. Human capital of our nation lazima iwe monitored kiasi cha kutosha vis-a-vis kuzuia corruption issues. Corruption inajenga ruwaza ya tabia. Nikisema ruwaza ya tabia, kwa lugha zenu hizo mnaita the behavioral pattern. Inajenga ruwaza ya tabia. Kwa nini inajenga ruwaza ya tabia? Kwa sababu inakuwa na viashiria kadhaa. Cha kwanza, kunakuwa kuna systematic environment, yani mazingira yanakuwa ni yale yale systematically. Bwana, pale ukitaka kuingia sharti wape kitu. Hapana, mimi watanisikiliza pale, tumeshapazoea. Yule bosi ili akupatie mradi lazima na yeye umwambie atapateje. Hiyo inaitwa corruption and culture. Kunakuwa kuna abuse of power, kunakuwa kuna bribery, kunakuwa kuna nepotism, kunakuwa kuna bureaucracy. Hizo zote zinakuwa ni viashiria ambavyo sasa ukiacha viwe sugu vinaibua kitu kinachoitwa institutional culture. Taasisi sasa ile inakuwa na utamaduni ambayo institutional culture unaipata kwenye mambo kadhaa. Ya kwanza, how they act, how they make decision, tabia ile kwa ujumla, habits na attitude. Sasa ili tuseme pale TANROADS wako safi, manake kuna vitu lazima tuvi observe. Pale halmashauri ya Ilala wako safi, kuna vitu lazima tuvi observe. Lakini ukiona wanasema huo mradi au hiyo miradi wametangaza geresha, ukiona watu wanazungumza huku geresha, basi ujue kuna kacha imeshafahamika, kuna ruwaza ya tabia imefahamika. Labda niwaulize jambo dogo tu la haraka haraka. Hivi sisi wote tukizungumza hapa lugha zetu, unanijuaje kwamba mimi ni Muhehe? Na unamjuaje kwamba huyu ni Masai? Unamjuaje kwamba huyu ni Mchaga au huyu ni Mpare? Unaangalia nini? Unaangalia kitu gani? Eh? Lafudhi. Ndio unamwangalia hapo. Ehe, lafudhi. Mwingine? Kwa mwenzetu amezungumzia mambo ya accents, mambo ya pronunciations, mambo ya matamshi. Kwa mfano sisi Wahehe unaweza kutujua pia kwa kurefusha silabi au irabu ambao tunaita duration ya utamkaji wa sauti. Kwa Kiswahili tunaita wakaa. Sema asante. Tunavuta. Sasa ili unijue mimi vizuri, lazima uijue ile fonolojia ya lugha yangu ambayo mwishoni inaibua kitu kinaitwa ruwaza ya tabia, behavioral pattern of articulations, ambayo tunasema inaweza ikawa kwa Kiswahili au kwa lugha zenu mnaita the tone based melody. Kwa lugha zenu nyinyi mnaita the tone based melody. Kwangu mimi naita kiimbo toni msingi cha lugha. Si kama mnaelewa mpaka hapo. Sasa ili uweze sasa kuelewa vizuri jambo hilo, kwenye institutions sasa huko wanasema culture ya taasisi hii ni hivi. Ukiona wamekuhitimisha, ujue watu wako kwenye hatari ya ku give up.
Lengo la warsha hii ni kupata taarifa ya miradi iliyopangwa kutekelezwa katika mwaka wa fedha tunaoanza wa 26/27 na kwa ajili ya kutengeneza mkakati wa ufuatiliaji wa pamoja katika maeneo mbalimbali ya wadau ambao tumewaalika hapa ambao miradi inatekelezwa katika maeneo yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tunalenga kupata taarifa ya fedha zinazoingia kwa ajili ya miradi husika na iliyopangwa kutekelezwa au inayoendelea kutekelezwa kwa ajili ya kupata usimamizi wa pamoja na utekelezaji unaozingatia thamani ya pesa na ubora wa mradi.
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.